Yes, mambo ni vipi? Mambo ni moto. Yes, tunafahamu kwamba Niffer alikuwa ni mpenzi wa Alikiba ambaye alikuwa ni mpenzi wake kabisa waliokuwa katika mahusiano ya dhati, lakini Niffer katika mahojiano na waandishi wa habari yeye ameweza kufunguka wazi kwamba ameweza kuachana rasmi na Alikiba, na lakini pia amedai kwamba dalili hizo za kuachwa kabisa aliziona tokea mapema kabisa, tokea mwanzo. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mapenzi ya wasanii siku zote huwa hayadumu, ni kama wanachezeana tu hapo, baada ya hapo wanaachana. So Niffer amefunguka wazi kwamba Alikiba ameachana naye, wameachana kabisa, na sasa hivi yuko single kabisa, hana mahusiano tena na Alikiba ambaye ni msanii anayefanya vizuri sana siku hizi katika game la muziki. So Alikiba ameweza kuachana na Niffer ambaye alikuwa ni mpenzi wa dhati kabisa, lakini yeye ameweza kuachana naye. Tunaona kabisa kwamba mapenzi ya wasanii siku zote huwa ni mara chache sana kudumu. Labda tunaona tu mfano mzuri kwa Nandy pamoja na Billnass, hawa ndio mapenzi yao tunaona mpaka sasa hivi ameweza kudumu tokea waoane mpaka sasa hivi wanaishi fresh, lakini Niffer na Alikiba mapenzi yao yameweza kuvunjika tu faster. Lakini Niffer yeye amedai kwamba dalili alianza kuziona tokea mapema kabisa kwamba Alikiba anahitaji kumwacha Niffer mpenzi wake wa dhati. So Niffer mpaka sasa hivi yupo huru, hana mahusiano kabisa, yupo single sasa hivi, na amesema kwamba anahitaji na anatamani sana kumpata mwanaume ambaye ataweza kumkea na kumtunza na kumjali kwelikweli kwa dhati, maana anatamani kumpata mwanaume ambaye ni mstaarabu na ni mwaminifu, kwa sababu siku hizi mapenzi yamebadilika sana. Yani kumpata mwanamke mwaminifu inakuwa ni tabu sana, lakini pia kumpata mwanaume mwaminifu ni tabu sana. Kwa hiyo yote haya ndio maana hata mtu akihitaji kuwa katika mahusiano anamwomba Mwenyezi Mungu, nisaidie Bwana, unipe mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu, ambaye tutaendana. So Niffer mpaka sasa hivi yupo single. Niffer mpaka sasa hivi yupo single, ameachana na Alikiba. Lakini pia katika mahojiano pia alidai kwamba baba yake hayupo hai sasa, alifariki muda sana tokea kipindi hicho, muda ni mrefu sana tokea baba yake ampoteze. Lakini mpaka sasa hivi Niffer yupo na mama yake tu, anaishi sasa hivi maisha tu ya kawaida. So ameamua kutulia tu kwa sababu ya Alikiba kuweza kuzingua katika mapenzi hayo. Niffer mpaka sasa hivi yupo single na yupo na mama yake, amedai hivyo. Mapenzi ya wasanii siku zote yamekuwa hayadumu na limekuwa ni tatizo sana ambalo linasumbua sana katika upande wa wasanii. Lakini Billnass na Nandy wao mpaka sasa hivi wanaishi vizuri, maisha yao ni mazuri na wame pia wamefanikiwa kupata mtoto. Hawa ndo watu ambao wanaweza kaigwa, wasanii ndo wanaweza kuigwa hao kutokana wao na kitu walichokifanya katika mahusiano, wamepata mtoto na bado wanaishi vizuri kabisa katika ndoa, wanapendana. Lakini Niffer ye ndoa yake imeweza kuvunjika na Alikiba LK, msanii kabisa wa Bongo Tanzania ambaye anazidi kufanya vizuri. Yes, mpaka sasa hivi Niffer yupo single, lakini yeye amesema anahitaji mwanaume ambaye atakuwa ni mwaminifu. So kama wewe ni mwanaume ambaye unahisi ni mwaminifu, nafasi kwako sasa. Niffer yupo single sasa hivi, hana mahusiano tena na Alikiba, hawana mahusiano kabisa. Wewe kama unahisi unaweza kuishi na Niffer, sogea, make yeye anahitaji mwanaume mwaminifu. Bwana, endelea kusubscribe siku zote ili muda wote endelee kuwa pamoja nasi na uendelee kufikiwa na burudani zetu, maana ili uishi kwa amani na kuenjoy kabisa lazima uburudike. So ukisubscribe hapo utaendelea kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za burudani kabisa kiurahisi kabisa, na pia utakuwa umetisha sana. Ishara kwa wote.